Yeah! Another day, another dollar. Karibu sana, my name is Crucial Amani. Of course, hii ni Watamu Online TV. Kumbuka usahau kusubscribe, kulike na kushare. First of all, ningependa kushukuru sana Mwenyezi Mungu. I'm back, I'm back, I'm back. Usiniulize nilikuwa wapi. Of course, nimekuwa nikifanya mambo mengi hapa na pale, running errands hapa na pale, lakini cha msingi nitonge liende kinywani. So leo nimekuja na topic moja very hot. Na before niendelee, tuko na segment mpya inafahamika kama What's Poppin. So What's Poppin ni moja kati ya segment ambayo tunazungumzia vitu vingi, especially vitu ambavyo vina trend katika 255, 254 na mambo mengi sana ambayo yana trend, lazima tuwazungumzie. Hii ni Watamu Online TV, lazima zote kuntu zipate. So leo I want to talk about the 15% ambayo the Finance Bill 2023 katika moja kati ya kitengo chake pale inazungumzia kuhusu content creators. Yes, I'm talking about online content creators, kuhusu kukata ushuru wa 15%. Da, hey, this time tumefikiwa I say. Sikudhani kwamba tutafikiwa, lakini this time tumefikiwa. So kilichonitoa huko ndani ni kuja kuzungumzia kuhusu hii particular topic ya 15%. Online content creators. Now, notion iliyo pale nje ni nini? Notion iliyo pale nje ni kwamba online content creators wanatengeneza pesa. People make money out of online content creation. Is it true or it's not true? Now, to turn this into a fact ni kwamba ni kweli online content creation ina hela. People make money. This is a job just like any other. Hii ni kazi kama kazi nyingine ambayo unapata mtu ameandikwa analipwa. Hasa hasa tukiongelea kuhusu YouTube. Of course, as you understand, YouTube wanalipa after every 22 days. Kwa hivyo ikifika hapo tarehe 22, tarehe 21 hapo, online content creators ambao na YouTube, they get paid. So watu wengi sana hasa hasa stakeholders katika online content creation, nikizungumzia kuhusu YouTube, wameweza kuongea sana kuhusu hii topic. Juzi kati hapa mbunge wa Lang'ata ambaye pia ni former content creator, hapa nazungumzia kuhusu Jalas Jalango mwenyewe, aliweza kupost video na kusema kwamba, of course video tutakokea hapo katika nini zetu, katika content yetu utapata hiyo video ya Jalas. Aliweza kupost pale na kusema kwamba he was in a committee meeting, a parliamentary committee meeting, na akawa anaulizwa, unatetea online content creators, unasema kwamba tusiwakate ushuru. These people are making a lot of money. Na akawa anapewa mfano pale kina Butita who owns SPM Buzz, kama unajua SPM Buzz, kuna Eve Mungai akawa anaonyeshwa, kina Mulamwah, kina Crazy Kennar, so many guys actually, kina Azziad Nasenya, so many people. Akawa anaulizwa how you want to protect these people and say that they don't make money, itakuwaje? Yeah? So Jalas was asking the online content creation community wamsaidie na ideas, anaweza kuwatetea vipi. And he was also blaming online content community kwamba we've brought this on ourselves, kwamba sisi wenyewe ndo tumesababisha mpaka serikali inataka kutukata. Alikuwa na blame online content creation community kwamba sisi wenyewe ndo tumesababisha mpaka serikali inataka kutukata, kwa sababu all we post online is success. Yeah? Akawa anaongelea mfano kuhusu a guy like Mboya ambaye alikuwa anaomba rent the other day, right now amenunua gari. So mimi, my humble opinion, nikija hapa, mimi kama Crucial Amani ninasemaje? Mimi kama Crucial Amani nafikiri serikali isinge tax online content creators. Yes, government should not.
Yeah, so my position is thus the same. Government should not tax online content creators, hasa hasa YouTubers. Wacha nikwambie, before upate ile pesa kutoka YouTube ambao ni unalipa through AdSense, eh? AdSense huwa washakata tayari tax yao. Kuna 30% huwa wamekata. Kwa hivyo kama ni YouTuber amepata, let's say for instance, amepata shilingi 100, hapo kuna shilingi 30 tayari imekatwa na AdSense ambayo ni kampuni ya Kiamerika. It's an American company ambayo ndio inasimamia social media platforms. Kwa hivyo kwa nini serikali inataka kukata YouTubers tax wakati YouTubers tayari wanakatwa tax kwenye pesa inatoka? Trust me, pesa wanaopata content creators is not 100%. So point ni kwamba serikali ikisema itakata 15%, then tutachukua ile 30% tuchanganye na 15%.
Ninakwambia kutokana na kitu ambacho nakifahamu. Being a content creator na nikiwa ni beneficiary wa hiyo pesa yenye inatoka kwa AdSense kwa mfano. So nataka niende na argument ya Eric Omondi. Eric Omondi, he was against the section that wants to tax content creators, lakini akawa anasema kwamba kwa nini unataka kutax mtu ambaye hata hujamsaidia, hujamwekea structures, yeah? Kwa hiyo serikali kama inataka kutax content creators, it has to bring all the stakeholders on the desk. Lazima mikakati iwekwe, na njia moja ya hii mikakati ama moja kati ya mikakati ni kwamba serikali ya Kenya iingie agreement na wale kampuni ya AdSense ambayo is an American company kwamba ile tax ambayo AdSense inakata hiyo hiyo ndio ikuwe shared between that American company and the Kenyan company. Ni sawa sawa. Trust me, online creation ama content creation imepatia kazi watu wengi. Content creation imetoa watu wengi katika umaskini, na serikali ikisema kwamba itaanza kuingilia mambo ya content creation, ianze kukata 15% left, right and center bila kuangalia, bila kuweka mikakati kabambe, it will be killing spirits. Kuna watu wengi sana ambao wata give up na mambo ya content creation, na ukiangalia, trust me, content creation is the next big thing. Content creation ndio imemaliza cartelism ambayo ilikuwa ndani ya mainstream media. Sasa hii msanii akitaka kutoka, si lazima atafute Citizen iko wapi, ati aseme anaanza kuhongana Citizen, anaanza kuhongana NTV. No, they just go straight to Eve Mungai, they go straight to Mboya, they go straight to SPM Buzz, wataenda Black TV, and the next thing you know they are already big stars. Kwa hivyo I want to pass this message direct to Mr. President. You say that you aim at a bottom up economy na ungetaka kupunguza umaskini, rate of unemployment katika nchi ama among the youth. Don't tax online content creators because we are already being taxed. It's a very hot topic, watu wengi wamekuwa wakiongea, na sisi kama ma YouTuber wadogo, of course tutategemea wale ma guys ambao wametu precede, ma YouTubers wakubwa wakubwa wale, tunategemea na tunaangalia what our big brothers shall be doing out there, but then tuko na obligation ya kutumia hii platform ya YouTube ambayo tuko nayo kupigania haki zetu. So don't like usishangae ukiniona huko kwa street, haki yetu, haki yetu, haki yetu. Yeah man, online job is still online job, ama online work is still online work. Serikali tuwekee mikakati kabambe. First of all, tungependa ku appreciate sana kwa ile issue ya Talanta Hela. Of course tumeona kwamba it's a roadmap ambayo itafanya online content creation pia tutaweza kufika mahali. Kwa hiyo that is my humble opinion, mimi kama Crucial Amani, na hiyo si opinion ya kampuni ya WATAMU Online, hapana, hiyo ni opinion yangu personal. Bado mambo imechemka, bado tunaangalia debate itaenda vipi, bado tunaangalia mambo itakuwaje, but wewe endelea kusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare. My name is Crucial Amani na hii ni What's Poppin.